Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Mwenye kasura ka upole, miaka nenda miaka rudi azeeki, anafanya mazoezi jimu, lakini hata nenepi. Leo niko na Mama Paula XX wa Hamo. Oh, Mama Paula, mambo?
Poa, mzima.
Mwenzangu, na nimekumisi kweli toka enzi za Kajala wani, Kajala tu mpaka leo nimekumisi kweli.
Nimekumisi pia, niambie.
Mke wa Msenego, hivi nikisema mke wa Msenego nakosea? Maana huko mtandaoni naona Msenego na muda si mrefu naweza ukatuacha nchini hapa kama Vanessa Mdee.
Ah, hamna bwana.
Kuna jambo nimeliona huko mtandaoni, kuna mdada kapiga mtatu mbega huu Kajala pa mbega huu Paula pu, nikasema wai, nikaona nikutafute, sijui utakuwa umemlipa mi pesa mingapi mpaka kuchafua mibega kiasi hicho. Je, umeona posti ya huyo dada?
Ya, niliona mwenyewe ndo alinitumia kwa sababu ni mdada ambaye ananipenda, yani ananipenda mimi na Paula kutoka moyoni. Kuna siku tu alinicheki akaniambia kuna kitu nataka nikuonyeshe, nikawa nimeipotezea. Ikapita kama siku mbili tatu, ikabidi yani kwa sababu hatukuonana, ikabidi anitumie. Mimi mwenyewe kwanza nilishtuka kwa sababu ni kitu kikubwa yani kufanya.
Sio jambo dogo,
Nikasema yani kwa nini umefanya hivyo? Mimi mwenyewe nilimuuliza kwa nini umefanya hivyo?
ni mapenzi.
Akaniambia no, nimeonyesha tu ya jinsi gani nawapenda na kuwajali. Tunampenda pia, amefanya kitu kikubwa sana, yani hatujui cha kumlipa kwa sababu hiyo kitu iko mwilini mwake, yani akiamua kufuta ni maanake kama amejiumiza, amejiweka kidonda.
Kwa hiyo kumbe ukichora tatuu unapata mdonda. Kwa hiyo na wewe ulivyomchoraga Harmonize ulipata mdonda eh?
Eh,
Kwa hiyo na huyu sasa mtamfanyaje? Maana yeye naye kachora kashapata mdonda tena.
tutamfanyia kitu kikubwa na yeye.
Alright.
Mungu akitupa uzima lazima.
Okay. Kuona posti ya huyo dada, Gigy si akaingia Insta live akaanza kusema ni ushamba kuchora tatuu jina la mtu hasa usiyejuana naye. Si akaanza kutueleza maumivu ya tatuu. Nikasema Gigy, Gigy we, hivi Gigy anajua maumivu ya tatuu kukuzidi wewe ambaye umechora na ukafuta? Hivi wewe hii kauli ya Gigy unaichukuliaje?
Kila mtu ana mtazamo wake, kwa hiyo siwezi yani kusema kwamba alichoongea amekosea. Kila mtu ana mtazamo wake. Yeah, ameona alichokiongea ni sahihi, then yeah, it's fine. Lakini mimi namshukuru yule aliochola.
Okay, naona tena mapenzi na wabongo ndio basi, ukaona huyo uelekeza kwa Senegal sasa.
Hmm?
Nini?
Nini?
Naona kama ndoa inanukia hivi. Usisahau kuniambia ili nimwambie fundi wangu na mimi ashone shone miguu minene kama wa Senegali. Na ukiolewa bila kuniambia.
Bwana. Mimi sidate Msenegal bwana, naomba niache.
Wambea wenzangu wameniambia unakamilisha kamilisha mimambo ya ubalozi. Anytime soon unatuacha kama Vanessa.
Hamna kitu kama hiko bwana, ni story tu.
Alafu kwenye Insta story yako pale nimeona umetupia, umesema hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya alafu anacheka wenyewe. Nikasema nani anayejitekenya mchana kweupe alafu anacheka mwenyewe?
Isido itakuwa ni wewe kweli.
Hapana, hebu nieleze nani huyo? Halo, Winifrida Kajala, Mama Paula, ai, mkiwa Msenegali, come on, ex wa Hamo, halo. Atakuwa amekata eh.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.